Asante wananchi wote wa Sinyai na kijiji iliyotuzunguka kama Mererani na pia kama mtakuja, watu wengi wamekuja kwa ajili hii. Kwa kweli nimefarijika sana. Najua ukifanya tendo lizuri, watu wakiwa wengi unapata mori kwamba nilifanya kizuri. Kwa kweli nimeshukuru sana. Nikiona wananchi wengi hivi ninapata matumaini makubwa, na pia nitakuwa nimesha, na pia nimekabidhi serikali shule hii kwa moyo mmoja, na pia nashukuruni wananchi waliokuja kuangalia tulipokuwa tuko kwenye makabidhiano. Haya makabidhiano tunakabidhiana shule kwa ajili ya kusaidia watoto wetu. Naombeni sana, hii shule tumejenga kwa gharama, watoto waje wasome ili tupate watoto bora. Mimi nimetoa upande kidogo nilichopata kwa ajili ya kusaidia wenzetu wengine wasiojiweza kama wafugaji na wakulima. Kitu nayoomba serikali ituunge mkono kwa ajili ya shule hii, ili kama ingewezekana wangefanya English medium ili tupate watoto wenye kiwango nzuri. Kitu kinachotusumbua sisi wakulima na wafugaji ni Kiingereza. Tukipata kwenye Simanjiro shule moja ya English medium, yani tutakuwa serikali imesaidia watu wenye kiwango ya chini, na ndio maana mimi nikasaidia kidogo nilichopata, na pia kutokana na wenzangu walioniambia sasa hivi mbunge wangu amenifariji sana, nimejisikia vizuri kwa sababu nimeona amefurahia jambo hili, na pia na viongozi wengine kama Mheshimiwa Awadhi, siku zote ni mtu mkarimu, anakuwaga anatembelea kwenye maeneo matukio. Tumefurahia sana maongezi yake kwa sababu yana pointi mazuri. Naombeni sana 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 na washukuruni, tusaidiane kusukuma gurudumu hili la kujenga shule. Najua tuko nyuma kielimu, naomba serikali itusaidie kwa sababu kwa kweli huku ni sehemu wanasemaga kanisani watu ambayo hawako kiibada vizuri wanasema wako misioni. Huku kwetu tuko misioni, hatuna wasomi, hatuna watoto, watoto wengi wamepotea. Yaani ndio maana tunajenga shule kuwatafuta. Naomba serikali yetu ituangalie kwa jicho la huruma, au watoto wasipotee kwa sababu ni Watanzania. Naombeni sana, naombeni wilaya ituone kwa macho la huruma kuona kwamba nilichofanya hapa ina mantiki ya kusaidia kama nilivyoongea. Nashukuruni sana ndugu zangu, nashukuruni wananchi waliofika. Kwa kweli mimi kama mimi, shule hii serikali ikiniunga mkono nitakuwa pamoja nao. Kuna majengo mengine ambayo bado sijayajenga, lakini niko pamoja na serikali kwamba hizo majengo nitayatimiza. Alafu kama ingewezekana shule ibadilishwe English medium, mimi na uwezo hata kujenga mabweni ya kulala wanafunzi.
Makofi mengi mengi.
Kwa sababu ndugu zangu, mimi nimetoka kwenu kwenye kishaka hii, najua watu ndio kishaka. Najua unapotoka kwenye sehemu ambayo watu wako chini, alafu ukatokezea ukapata chochote, lazima urudi kwenye kishaka uliosaliwa. Mimi Ndio maana nikafanya hivi, najua kwamba mimi nilitoka kwenye kishaka ambayo watu walikuwa hawajajua elimu. Hasa najaribu kutoa mfano ili kama kuna watu ambayo wenye mori watuunge mkono kama serikali yetu serikali yetu awamu ya tano ni wako makini na pia ni wasikifu na ni watu ambayo siku zote tunawatumia kama tuseme Wizara wa Madini, wao mpaka sasa hivi tunapochimba madini tumepata madini kutoka kwenye machimbo. Hayo machimbo ndio yametufaidisha tukapata hela, ndio maana tunajenga. Naombeni sana tuangalie watoto wetu ili tuendelee na utaratibu mzuri ambayo inayotujenga. Asanteni sana, nashukuruni sana, nimefurahi sana, nimefarijika sana kuona viongozi wangu. Asante sana.
Tutashiriki kwa namna zote kuhakikisha tunaleta walimu bora kama ambavyo mmeomba, kuhakikisha tunasimamia uendelevu wa elimu katika eneo hili, uendelevu wa majengo na mambo yote yanayohitajika. Lakini na sisi serikali tutashiriki kwenye kuongeza majengo ya shule hii. Tunao utaratibu mzuri kabisa. Kwanza kipindi hiki tunakwenda kwenye bajeti, Mheshimiwa diwani anaweza akaanza yeye kwa kupitia mlolongo huo wa halmashauri, lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya, shule hii ikishasajiliwa ikapata akaunti yake na yeye atachangia kidogo alichonacho kuungana na ndugu Laizer, lakini na wananchi wa Naisinyai ambao mimi ninapowafahamu Naisinyai kama kata ambapo mimi ninapowafahamu ni wameamka sana kwenye elimu. Shule ya msingi Naisinyai ndio kila mwaka inakuwa na kambi ya wanafunzi wanaojiandaa kwenda darasa, kwenda kufanya mtihani wa darasa saba. Ulivyosema umetoka kwenye kichaka hiki ukaona zawadi nzuri ya kuwapa watu hawa ni kuhakikishia wanakuwa na maendeleo endelevu, na maendeleo endelevu yatapatikana kupitia elimu. Hapa umetoa sadaka. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama amesema kati ya sadaka nyingi ambazo tutaendelea kuzitoa, lakini hii ni sadaka yenye kudumu. Tunasema sadaka hii katika kila mwanafunzi atakayenufaika na elimu ya hapa, katika kila atakapokwenda kutoa huduma, katika kila atakapotumia elimu yake kujikimu na maisha yake, yote haya Mwenyezi Mungu ametuwekea utaratibu wa kutulipa, na wewe utakuwa unalipwa katika hiyo. Kwa hiyo miongoni mwa sadaka, miongoni mwa zawadi ambazo tunatakiwa tuipe jamii tuliokuwa nayo ni elimu, elimu, elimu. Sadaka nyingine zinafuatia kama maji, kama kuwajengea hospitali na kila kitu, lakini elimu ni jambo kubwa sana na litadumu kwa muda wote. Naomba nikushukuru sana, lakini pia niipongeze familia yako. Tulikuwepo muda wote toka wakati unajenga, lakini hatukukuona peke yako, tuliona na watu wa familia yako wanawe pamoja kwenye kukushauri, kwenye kushiriki usimamizi na shughuli zote ambazo zimefanyika mpaka leo hii tumefika. Ndugu yetu amefanya jambo, lakini jambo hili hapa halitakuwa na thamani kama sisi kama wananchi walengwa hatutalipa thamani. Na kulipa thamani jambo hili ni kuhakikisha tunaenda pamoja na utimizaji wa maono na dhana nzuri aliyokuwa naye ndugu yetu Laizer kwa kuhakikisha wanafunzi, watoto wanapelekwa shule wote bila kuwabagua kwamba huyu anafaa kufanya kazi fulani na huyu anafaa kwenda shule. Watoto tukiwapeleka shule hatutakuwa tumepoteza maono ya ndugu yetu Saniru Laizer ya kuanzisha shule hii ambayo ukiangalia sana ameilenga jamii ya watu maskini, jamii ya watu ambao wanapatikana eneo hili, jamii ya wachimbaji, wafugaji na wakulima ambao wengi wanatumia watoto kwenda kufanya shughuli za nje, hawapi nafasi watoto kwenda darasani.